Ya kutuliza na kupooza, pengine inaweza inaleta madhara ama zina athari kwenye miili yetu sisi kama binadamu, ukiwa kama mfamasia.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli tukitaja kitu antibiotiki, wananchi, ni kitu ambacho kwa kweli kinahitaji umakini. Maana yake ndio maana dunia nzima ishaliona kwamba hili ni tatizo, kwamba imetenga wiki, sio Tanzania kama nilivyosema mwanzo, ni kwa dunia nzima kwamba wiki hii ni wiki ya antibiotiki, ili watu wote tupate elimu. Maana yake matumizi mabaya ya antibiotiki sisi sote yanatuweka katika hatari. Maanake mpaka sasa tunavyoongea kuna magonjwa mengine ambayo antibiotiki ambazo tulikuwa tumezoea zamani kuzitumia sasa hazitibu tena.
Mm.
Inabidi tuende kwenye antibiotiki za daraja la juu ambazo ni gharama zaidi. Kwa hiyo mpaka mtu aje agundulike kwamba hii antibiotiki haitibu, unaweza kukuta kuna ndugu zetu wengine ambao walishawahi kupoteza maisha kwa sababu ya kwamba dawa alizopewa hazitibu tena, vile vimelea vimeshakuwa sugu. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba lazima tuwe makini katika utumiaji wa dawa za antibiotiki. Lazima tufate maelekezo tunayopewa. Lakini la kwanza pia, antibiotiki sio dawa nikasema labda kama paracetamol, kwamba najisikia maumivu kidogo, ngoja niende hapa, au supermarket zinauzwa paracetamol, ngoja niingie, au kiduka cha Mangi pale kuna paracetamol, ngoja niingie ninunue panado mbili kwanza nitulize, nasikia mgongo nauma au kichwa kinagonga.
Mm.
Antibiotiki, ndugu wananchi, ni kwamba lazima twende hospitali, kwenye vituo vya afya tukamwone daktari, aangalie kama je, ugonjwa wetu unahitaji antibiotiki. Antibiotiki sio dawa ya kutuliza maumivu. Antibiotiki ni dawa ya kuua vimelea vya magonjwa.
Mm.
Tunaongelea habari ya vimelea kama bakteria, watu nasikia kuna vimelea vingine fangasi, tunasema kuvu, au vimelea kama virusi.
Mm.
Sio kitu cha kusema natuliza maumivu, ni kitu ambacho kinahitaji mtaalamu wa kuone. Na zaidi ya hapo pia serikali pia imejikita sana kuimarisha uchunguzi. Ni kwamba lazima ufanyiwe vipimo vya kimaabara kuangalia kama kweli unahitaji kupata antibiotiki.
Antibiotics.
Na ukitoka hapo pia kama utaonekana kwamba unahitaji kupata antibiotiki, lazima ukaipate sehemu ambako utapata ushauri sahihi namna ya matumizi. Kwa sababu matumizi ndio hasa ambayo yanatuhusu sisi wananchi. Kwenye matumizi ya antibiotiki ndio pale penye shida kubwa. Nachoweza kusema kwa kifupi,
Kwa hiyo hapo sasa unataka unawaambia pia kwamba antibiotics na painkillers ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu tofauti, mtangazaji, ni tofauti kabisa.
Sasa kuna